Sasa kama ulikuwa unadhani kwamba hukumu hutolewa kwa mwanadamu tu, basi utakuwa umejisahau, na inawezekana kuna vitu ambavyo leo nakwenda kukufungulia dunia kuhusiana na namna ambavyo hukumu humgusa kila kiumbe ambacho huwa kinatenda makosa hapa duniani. Sasa kuna taarifa moja ambayo inazagaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha kondoo, au si bwana, na kumekuwa na taarifa kadha wa kadha kuhusiana na mnyama huyu. Mnyama huyu amezua taharuki katika mtandao wa Instagram, lakini pia katika mtandao wa kijamii, na hii imetokana tu na mamlaka ya usalama mjini Rumbek nchini Sudani Kusini mwaka 2022 zilimhukumu kondoo dume kifungo cha miaka 3 gerezani kwa tuhuma za kumuua mwanamke Adhifu Chaping ambaye anasadikika alikuwa na zaidi ya miaka 45 kwa kumpiga vichwa kadhaa vya mbavu. Sasa baada ya kondoo huyo kufanya kadhia hiyo kwa mwanamama huyo Adhiu Chaping mwenye umri zaidi ya miaka 45 kwa kumpiga vichwa hivyo vya mbavu, kondoo huyo aliweza kuhukumiwa na moja mahakama katika mji huo wa Rumbek kifungo cha miaka 3 gerezani. Lakini pia baada ya kondoo huyo kumaliza kifungo hicho, anatakiwa kuliwa nyama na familia marehemu. Sasa hiyo ni taarifa ambayo imetoka huko nchini Sudani Kusini, na hii ni baada ya kondoo huyo kufanya kadhia hiyo kwa mwanamama Adhi Chaping. Sasa kama ulikuwa unafikiria kwamba hukumu hutolewa kwa binadamu tu, basi elewa sasa kwamba hukumu hutolewa kwa kiumbe chochote ambacho kinakutwa na makosa kadha wa kadha ambayo hufanya kwa mtu ama binadamu, au sio bana? Weka mtizamo wako hapo kwenye comment section. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV.